Gereza ambayo yeye mwenyewe hajui iko namna gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, amen. Yeye mahali pale ambapo yuko ni mahali kwenye gereza, ni mahali kwenye ugumu, ni mahali kwenye shida, ni mahali kwenye mateso, ni mahali ambapo yeye mwenyewe hajui inaendaje. Haleluya! Hajui ile maisha itakuwa namna gani, hajui ile kazi itakuwa vipi, hajui ile maendeleo itafanyika namna gani. Haleluya! Lakini neno moja, Paulo alikuwa kama tu na akawa hajui atafanya nini, lakini malaika akaingilia kati. Bwana asifiwe sana. Kuna malaika ambaye ataingilia kati hata kwenye mashamba zako. Mahali ulikuwa unapanda uvuni vizuri, utavuna vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Kuna malaika ambaye ataingilia kati. Mahali ambapo ulikuwa unaona mambo hayawi mazuri, yataenda kuwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Kuna malaika ambaye ataingilia kati na maisha yako yatakuwa tofauti kwa jina la Yesu. Haleluya. Fika njia panda, fika njia panda. Kuna mtu anafika mahali kama hapo, alafu anafikiria solution ni nini? Bwana asifiwe sana. But I have a good news for you, ya kwamba God yeye ni Mungu ambaye anaweza peana solution mahali ambapo we mwenyewe hupati solution. Bwana asifiwe sana. Na siku moja utakuja na ushuhuda. Haleluya. Hii crusade ambayo umetembelea hapa, huu mkutano, Bwana asifiwe sana, na hakika utatoka hapa ukiwa na ushuhuda, utatoka hapa ukiwa na testimony, utatoka hapa mambo yakiwa mazuri, utatoka hapa mambo yakiwa mema. Haleluya! Milango za watu leo zitafunguka. Bwana asifiwe sana, kama vile mlango wa Paulo ambavyo ulifunguka. Bwana asifiwe sana. Leo nataka kila mlango ambao umefungwa, kama ulijifunga yenyewe itafunguka yenyewe, na kama ilifungwa pia itafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Kama ulijifunga hiyo itafunguliwa. Haleluya! Malaika wa Mungu atakuja na kitu kinaitwa master key. Mwambie mwenzako master key. Hata kama aliyefunga ule mlango amekufa. Maana mwingine alifunga ndo nasikira kala uchendo gangano na ngala rehe maji matano rehe wembe uliokaza mkunyalelwa mutu haya rehe noni rehe nyoka za makwaha. Unaona ni mganga anakuelezera. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hana jamaa mwingine alikwenda ngaka male gaugaura noni vile jamaa kwa zitu gaugaura noni gaugaura nyoka kisha nyoka riye nyoka riye ala kudzigaulani alafu ndo uhole wokongo. Bwana asifiwe sana. Huyo alielezwa namna hiyo. Fikara kala hawa wanateseka, anamalwa hapatikane gaugau ra nyoka. Nyoka riye ala kudzigaulane fikara je. Bwana asifiwe sana. Amen. Ro gaugau ra nyoka undaripata hiko. Sasa akasikia kwamba pale Mshongoleni kuna mtu amekuja pale, si uende basi ukaombewe. Bwana asifiwe sana. Akaletwa amefunikwa nguo. Ukiingia kwa YouTube angalia hizo December hizo watu ule upande wa ukombozi utaona ule jamaa pale December hizo, sijui ni mwaka juzi huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikuja akiwa amechapa sana. Haleluya. Wale walikuwa pale nafikiri waliona nilichomwelekeza, na nikamwambia ehe, yeye akasema mimi niko ni dereva, niko na license na ninasumbuka sana. Bwana asifiwe sana. Akasema wewe ni dereva uko na license Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akasema okay, ni sawa, lakini akasema sina gari. Nikamwambia sasa maisha yako yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Nikamwombea akapona, nikabariki license yake, akaenda sasa. Hata sasa anafanya kazi, familia yake inaishi vizuri, ameshafanikiwa. Bwana asifiwe sana.
Na hadui, alafu hadui wafunga gonyake ama mpaka gaugaura nyoka. Nikasema kana cha gaugaura nyoka ni kuhola undahola na miliango inafunguka. Bwana asifiwe sana. Na mimi nami ninakwambia kwamba hata kama ni daktari ama kama ni shetani ama ni mganga alikupatia masharti magumu ambayo sasa wewe mwenyewe huyawezi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unamboka male maji gangamira angamira na jalo maji. Haleluya. Unamba ukaanze kuchinja makodzo gangamira, yaani mganga anafanya kila aina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unamboka lole yengamira ariye ndo nzao hari yao urio wakatokala amala kodzole garo makodzo ga kwanza muganga anakwambia vyo unda shati majeriwe eh hata ga ng'ombe kare bombo kala garo makodzo ga kwanza undakamanya kundamanya kala amala kodzole ng'ombe sine kama atakambo kala ni hereni uende ukafe tu. Haleluya. Lakini sasa kwa Yesu hakuna masharti. Haleluya. Hakuna masharti ambayo Yesu atayaweka kwako wewe. Yeye akitaka anakwambia tu sharti lake ni moja, amini tu. Mwambie mwenzako amini tu. Bwana asifiwe sana. Sharti la Yesu ni moja peke yake, amini tu. Amini. Bwana asifiwe sana. Aliponya watu akawaambia, mnayo imani? Wale watu wakasema sisi tuna imani. Akamwambia basi kwa jina la Yesu kama mnayo imani, amepona mtoto wenu. Haleluya. Jairo pia akaelezwa namna hiyo. Haleluya. Alipoelezwa namna hiyo, yeye alisema Yesu, hata kama utanena neno tu lifike wapi? Eh? Kwa nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Lifike kwa nyumba yangu, mtoto wangu atapona. Ndio maana ninaamini. Sharti la Yesu ni moja, amini tu. Bwana asifiwe sana. Yaani uamini. Ndio hata ule kahaba akaponywa kwa sababu alikuwa ameamini. Bwana asifiwe sana. Na akaambiwa basi umesamehewa dhambi zako, kwa sababu unayo imani kubwa, msiba wako umeisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu anasema usiku wa leo, basi amini tu. Hiyo ndio sharti la Yesu, kuamini tu. Haleluya. Kumwamini kwamba Yesu anaweza. Hivyo.